أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz wabashiri almu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu Waislamu, wapenzi wasikilizaji wetu, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na mwendelezo wetu huu wa kuzitaja sababu zitakazomfanya Muislamu aingie peponi. Wala haionyeshei kwamba ukifanya lile jambo unakuwa ni mtu wa peponi, bali utakuwa umefanya moja miongoni mwa sababu zile ambazo zitakufanya wewe uwe ni mtu wa peponi biidhnillah. Watukufu Waislamu, kwenye kipindi chetu hiki namba 2 juu ya kuzitaja hizo sababu zitakazomfanya mtu aende peponi, almuhafadhatu ala salawati alkhamsi. Jambo la tano ni kuhifadhi juu ya kuswali sala tano, kwamba kudumisha kuziswali sala tano fi awqatiha, ndani ya nyakati zake, ni moja miongoni mwa sababu zitakazomfanya Muislamu aende peponi. Hadithi tuliyonayo hapa ni hadithi iliyothibiti kutoka kwa Handhalatul Katibi radhiyallahu anhu qala, Handhalatul Katibi anasema, samitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yakulu, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man hafadha ala salawati alkhamsi, mtu atakayehifadhi sala tano, kwa maana sala tano akawa anazihifadhi, lakini rukuihinna, kwa rukui zake, kwa maana anarukui vizuri, wasujudihinna, na sijida zake, siyo yule mwizi katika swala yake, kwa sababu kuna watu wanaiba ndani ya swala, na mwizi wa ndani ya swala ni yule ambaye hakamilishi rukui yake na sijida yake. Huyu ni mwizi kuliko wezi wote. Sasa tunasema Mtume amesema, man hafadha ala salawati lkhamsi, mtu mwenye kuhifadhi swala tano, rukuihinna, kwa rukui zake anarukui vizuri, wasujudihinna, na sijida zake anasujudu vizuri kama inavyotakikana, wa udhuihinna, na udhu wake anauingiza vizuri kama alivyofundisha mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa mawaqitihinna, na nyakati zake anazithamini, wa alima annahunna haqqun min indillah, na akajua kwamba hizo swala tano ni haki itokayo kwa Mungu, akawa anaziswali Kwa khushui kabisa, dakhala aljanna, huyo mtu ataingia peponi. Au qala, anasema Handhalatul Katibi, au ni Mtume kasema, wajabati lahu aljanna, itawajibika kwa mtu huyu kupata pepo. Wajabati lahu aljanna, itawajibika kwa mtu huyu kupata pepo. Na pia imethibiti hadithi ambayo kaipokea Ubada bin Samit. Baada ya kuona hadithi hiyo kaipokea Imamu Ahmad bin Hanbal kutoka kwa Handhalatul Katib. Pia Imamu Nasai amepokea hadithi kutoka kwa Ubada bin Samit ambayo inaashiria lile lile kwamba mwenye kuhifadhi swala tano kwa nyakati zake, basi mtu huyo atakuwa amefanya moja miongoni mwa sababu zitakazomfanya yeye awe ni mtu wa peponi. Anasema Ubada bin Samit, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa sikio langu anasema, khamsu salawatin katabahunna Allahu ala alibadi, swala tano amezifaradhisha Mwenyezi Mungu juu ya waja wake. Faman jaa bihinna lam yudayyi minhunna shay'a, yule atakayezileta swala tano hizo na asipoteze kwenye swala hizo kitu chochote, istighfafan, kwa kudharau, istighfafan, kwa kudharau, bihaqihinna, zile haki zake, kana lahu inda Allahi ahdun, atakuwa nayo mtu huyo mbele ya Mungu ahadi, an yudkhilahu aljanna, ya kumuingiza yeye ndani ya pepo. Waman lam yati bihinna, na yule ambaye hatozileta hizo swala tano, kwa maana hakuswali swala tano, falaisa lahu inda Allahi ahdun, mtu huyo kwa Mungu hana ahadi yoyote, atafika akiwa hana ahadi yoyote aliyoahidiwa. Inshaa adhabahu, akitaka Mungu atamwadhibu huyo, wa inshaa adkhalahu aljanna, na kama atataka atamuingiza peponi. Lakini inatupasa tukumbuke, watukufu wa Islamu, rehma za Mungu ziko karibu sana, lakini kwa wale wafanya umema. Kwa hiyo asije akakalia kutikavu mtu ambaye haswali akasema kwamba Mungu akitaka ataniingiza peponi. Hashindi kufanya hivyo, lakini hajaahidi hivyo kumtia peponi mtu aliyekuwa ni aswi. Hadithi hiyo kaipokea Imamu Nasai, ambayo ni hadithi ya pili juu ya kuonyeshea kwamba kuhifadhi swala tano kwa nyakati zake ni moja miongoni mwa sababu zitakazomfanya mtu aingie peponi. Watukufu wa Islamu, sababu ya sita miongoni mwa sababu zitakazomfanya mtu aingie peponi, yani yule Muislamu, salatu rakataini, ni kuswali rakaa mbili, lakini min ghairi alfaridha, zisizokuwa za faradhi. Ni kuswali rakaa mbili zisizokuwa za faradhi, yani za sunna, tukitoa zile za faradhi. Hadithi tuliyokuwa nayo hapa ni hadithi aliyopokea Imamu Muslim kutoka kwa Uqbatu bin Amir radhiyallahu anhu, amesema Uqba kwamba Mtume amesema, ma min muslimin, hapana muislamu yoyote, yatawallau, atakayetawadha, fayuhsinu lwudua, na akaiufanya mzuri udhu wake, thumma yakumu fayusalli, kisha akasimama mtu huyu na akaenda kuswali rakaataini, rakaa mbili, fayuqbilu alaihima biqalbihi, na akaelekea kwenye swala mbili hizo kwa moyo wake, moyo wake akajitahidi kuushughulisha na ile swala wenyewe, yani akajitahidi kuumiliki moyo wake kwa asilimia kubwa, 100% hawezi yote, lakini kwa asilimia kubwa ukawa uko kwenye fikra ya lile analolifanya, upo dhahiri. Wawajihihi, na uso wake akautuliza vizuri, haangalii kushoto wala kulia, juu mara chini. Illa wajabati lahu aljanna, isipokuwa mtu huyu itawajibika kwake yeye Pepo. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tujitahidi kuswali swala mbalimbali za sunna, tukiyakinisha kwamba zile rakaa mbili tu, licha ya zile nyingi, ikiwa Mungu atazikubali swala hizo, na ulipoiswali swala hiyo ya raka, hii ulipoziswali hizo rakaa mbili, uliingiza udhu vizuri, ukaumudu moyo wako ukawepo kwenye swala, lakini na uso wako ukautuliza vizuri, kwa maana ukawa na khushu'i, basi linalotarajiwa kupitia rakaa mbili hizo za sunna, Allahu subhanahu wa ta'ala atakuingiza peponi. Ni hadithi aliyoipokea Imamu Muslim. Sababu ya saba miongoni mwa sababu zitakazomfanya Muislamu aingie peponi, kwamba atakuwa ana sababu muhimu sana, asidiku, ni ukweli, jambo ambalo limekuwa ni adimu hili kwa watu wengi, kwamba watu wengi dunia hii wamekuwa ni waongo, na wengine uongo kwao umekuwa ni mradi, ndiyo sababu yake kuu ya kupata maisha, ndiyo sababu yake kuu uongo unaomfanya awe na maisha bora, na ndiyo kazi anayoitafuta masaa yote, yeye awe ni mtu muongo, fitina kwenda mbele tu pengine. Sasa Imamu Muslim amepokea hadithi kutoka kwa Abdullah radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alaikum bisidqi, jilazimisheni maswahaba zangu na kitu ukweli. Alaikum bisidqi, jilazimisheni maswahaba zangu na ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirri, kwa sababu ukweli humuongoza mtu taratibu kwenda kwenye wema. Ukiwa mkweli, basi kitakachorithiwa hapo, kitakachojitokeza kama ni mirathi ya ukweli, basi ni wema. Lakini fa inna sidqa yahdi ila albirri, fahamu ndugu Muislamu kwamba hakika ukweli humuongozea mtu taratibu kunako wema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na hakika wema humuongozea mtu taratibu hadi peponi. Ukiwa mkweli, basi ukweli utakupeleka kwenye wema, na ukiwa ni mwema, basi wema unakupeleka taratibu hadi peponi. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe ni miongoni mwa wale wa kweli kama alivyohimiza yeye mwenyewe katika Qur'ani. Sababu ya nane ya mwisho ya muhtasari wetu huu wa kuorodhesha sababu miongoni mwa sababu zitakazomfanya mtu aende peponi ni tarkul mirai, kuacha mijadala. Tarkul mirai, kuacha mijadala, yani mabishano, ima makindano. Walkadhibi, na kuacha kusema uongo, walau maziha, ingawa kwa njia ya maskhara. Lakini vile vile walijtihadu wasayu fi husni alkhuluqi, na kujitahidi na kwenda kuzitafuta tabia njema. Ina maana kuacha kujadiliana, kuacha kusema uongo ingawa kwa njia ya maskhara, na mtu kuwa na tabia njema. Mambo haya matatu kwa kila moja litamsababisha yeye aende peponi. Kuacha kujadiliana, la pili kuacha uongo ingawa ni kwa njia ya maskhara, lakini na kuwa na tabia njema. Kila moja lina sababu ya kukupeleka wewe ndugu Muislamu mpaka peponi. Na tunamalizia kwa kusema hadithi tuliyokuwa nayo hapa juu ya kuthibitisha hilo ni hadithi aliyoipokea Imamu Abu Daudu, na amepokea hadithi kutoka kwa Abi Umama radhiyallahu anhu. Anasema Abu Umama kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ana zaimun, mimi ni dhamana. Ana zaimun, mimi ni dhamana. Dhamana juu ya nini? Bibaitin fi rabadil janna, kwa nyumba iliyo ubavuni kwa pepo, kwamba ataipata mtu hiyo.
Lakini kwa nani? Liman taraka almiraa, kwa mtu mwenye kuacha kujadiliana, yani kubishana, wa in kana muhika, japo akawa yuko kwenye haki. Kwa sababu kujadiliana hasa kwa sisi walimu kwa walimu, kila mmoja kuonyesha uwezo wake, hatimaye kujisifu na kumvuruga mwenzake. Jambo hili si jambo lenye thamani na litatufanya sisi tuikosee nyumba hii kwamba tusende kuipata kwa sababu ya kujadiliana. Kwa sababu kujadiliana asilimia kubwa kuna madhara. Kwanza kunasababisha kudharauliana, jambo ambalo sio zuri, kwa sababu huenda anayedharauliwa akawa ni mbora kuliko anayedharau. Lakini jengine linalopatikana kama ni hasara kupitia mijadala ni kupoteza muda. Lakini jengine ni kuchukiana. Sasa yote haya hayana kheri. Kwa hiyo kwa kila yule ambaye anapenda kwamba Mtume akawe ni dhamana wake juu ya kuipata nyumba iliyo kandoni, yani ubavuni kwa pepo, basi hata kama anahisi yeye ana hoja kali kuliko mwingine, anajua lugha kuliko mwingine, fasaha kuliko mwingine, asifadhilishe kabisa kitu mjadala, yani kujadiliana, pengine kwa kuonyesha uhodari au ufasaha wa lugha au wa maneno na kadhalika. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa bibaitin fi wasatil janna, na mimi nitakuwa ni dhamana juu ya nyumba iliyo kati kati ya pepo, kwamba huyu mtu ataipata. Nani huyo? Liman taraka alkadhiba, kwa yule mwenye kuacha kusema uongo, wa in kana masiha, japo akawa ni mwenye kufanya maskhara, lakini akawa anajitahidi kusema kweli. Kwa hiyo kwa kila yule ambaye anapenda Mtume awe ni dhamana wake juu ya kuipata nyumba iliyo kati kati ya pepo, na haionyeshi kwamba nyumba hii itakuwa ni moja tu, basi ajitahidi kuwa ni mkweli kwenye maneno yake hata yale ya maskhara. Lakini vile vile Mtume anasema wabibaitin, na kwa nyumba, kwamba mimi nitakuwa ni dhamana, wabibaitin, na kwa nyumba, fi a'la aljanna, iliyo juu ya pepo. Kwa mtu gani? Liman hasana khuluquhu, kwa yule ambaye tabia zake atazifanya kuwa ni nzuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe ni watu wenye tabia nzuri, ili na sisi tukabahatike miongoni mwa wale watakaobahatika kupata nyumba kama hiyo. Kwa hiyo watukufu Islam, matatu hayo tuliyoyataja kwenye hadithi hii, kuacha mijadala ambayo haifahamiki hikima yake ni nini, sana inapelekeana kudharauliana, kukafirishana, na hatimaye pengine mmoja kuthibitika hasa kwamba yeye pengine ni kafiri kwa sababu ya neno alilolisema dhidi ya Muislamu mwenzake, na kuikosea kabisa nyumba kama hiyo iliyo ubavuni kwa pepo. Lakini dhamana ya pili ni kwa yule mwenye kuacha kusema uongo hata kama ni maneno ya maskhara. Lakini vile vile dhamana ya tatu ni kwa yule mwenye kuzifanya nzuri tabia zake. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ni wajibu juu yetu kuitafuta pepo na kufanya sababu nyingi za pepo. Inshallah Mungu atatuingiza huko peponi. Almuhimu sisi tunafikirisha tu. Ukiona pana haja hiyo kwamba wewe unapenda ukumbuke, kumbuka, ni kwa faida yako mwenyewe. Ukiona haidhuru, basi endelea, sisi tutakuwa tumefikirisha. Aqulu ma tasmauna wastaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.